Wapenzi watazamaji wa vipindi vyetu vya Shambani mwa Bwana, tuko shambani mwa Bwana pamoja na mzee wetu mtumishi wa Mungu mwinjilisti na mtume Lusekelo Mwaseba. Tumekuja hapa nyumbani kutafuta mawili matatu, kujifunza mengi kuhusu utumishi na kuhusu huduma. Baba, umekuwa mhubiri wa muda mrefu katika injili za vijijini. Nini kilikuingia hadi ukaona uache mjini uwe unapeleka injili vijijini?
Kwanza ni msukumo. Kila mtu ana msukumo wake ambao unamsukuma akafanye kile ambacho kimebeba wito wake. Sasa mimi wito wangu mkubwa ilikuwa tu sio vijijini, bali ni kwa wachungaji waliosahauliwa au makanisa yaliyosahauliwa. Sasa nilikuta mara nyingi naishia kuishia vijijini. Huku nyuma tulikuwa na huduma zaidi ya kuhubiri. Tulikuwa tunakutana na wachungaji pamoja na wake zao na familia zao, lakini ni wale waliosahaulika vijijini, ili tuwe faraja kwao, kwa watumishi. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda tukipeleka kwa mfano mahitaji ya mwilini, ikiwa ni pamoja na nguo na vitu ambavyo vinaweza vikamsaidia katika maisha ya kawaida. Ndiko tulikuanzia.
Na katika huduma hii ya kukutana na watumishi makanisa yaliyosahauliwa, yamesahauliwa na nani? Ndio swali la kwanza. Na swali la pili, changamoto gani ulikutana nazo katika kazi hii?
Ya kwanza nilichojifunza, nimejikuta ni madhehebu yote tu kuna watu yamewasahau. Kwa hiyo ni madhehebu yote kadri unavyoyafahamu kutokana na uongozi au mfumo wa uongozi tulionao, ndio huu unafanya baadhi ya huduma zinasahulika katika madhehebu zetu hizi. Na mara nyingi wanaosahaulika sana na kuhudumiwa, na pengine nitumie neno ambalo sikulipenda sana kulitumia, makao makuu, ni watu wanaokaa pembezoni au vijijini. Kwa ndio hicho hasa kilichotusukuma tukawe faraja kwao. Wengine wana mzigo wa kuhubiri, kufanya mikutano, lakini hawezi kufanya mikutano kwa sababu ya moja, uwezo, lakini pili hata vyombo hawana. Kwa hiyo tulisukumwa sana kwa ajili ya hayo, tukafanyike faraja kwa watu kama hao ambao wana mzigo lakini hawawezi kufanya chochote.
Hebu tueleze challenge.
Changamoto kubwa ambazo tumeziona katika kipindi chote hiki ambacho tumefanya, ya kwanza kubwa tunaiona ni uwezo mdogo wa watu walio na kiu na neno. Unakuta tunapokwenda kule wana kiu sana ya kutaka kufanya mikutano, lakini uwezo wa kufanya mikutano haupo, kwa maana uwezo wa kifedha, uwezo wa fedha na logistics zote zinazohusiana na kuandaa mkutano mpaka mwisho. Ya pili tunayokutana nayo ni jinsi gani ya kuweza kuwahudumia watumishi ambao wanakuja kufanya mkutano au semina. Kwa hiyo ni changamoto ya kubwa ya pili tunakumbana nayo. La tatu ambalo tunakumbana nalo katika hizi huduma za vijijini ni mazingira tu pa kuaccommodate, kuweza kuwahudumia ninyi wageni. Kwa mfano, tulikwenda mahali fulani, wahudumu hatuna pa kulala, tunalala kwenye ndani ya kanisa. Bahati mbaya wakati fulani mna jinsia mbili, lakini kwa sababu mko kwenye huduma moja wote mnakwenda kulala kanisani tu. Sasa ni watumishi wachache sana ambao wanaweza kulala kwenye mazingira aina hiyo. Ya pili, changamoto kubwa tunaipata ni kuvisafirisha vyombo, kuvitoa mahali mnapokaa mpaka kuvifikisha huko mnakokwenda kufanya huduma. Kwa mfano, tuliwahi kutoka hapa tukaenda Tunduru kutoka Dar es Salaam. Sasa fikiria usafirishe vyombo vya kutosha mkutano kutoka Dar es Salaam mpaka Tunduru kwenda na kurudi, pengine na timu kubwa ya wahamasishaji, timu ya watu isiyopungua 22. Hiyo ni changamoto ya pili. Changamoto ya tatu ni kuwahudumia hao watu ambao mmewabeba mkiwa kule. Unaweza ukakuta mmefika mahala labda uwezo wao ni mdogo. Sasa Mtafanya fanyaje? Kwa hiyo tunajikuta tena tunabeba na mzigo wa kuwahudumia timu mliondoka nayo kwenda kuhubiria. Lingine ambalo tunakumbana nalo ni kutokuwepo umeme. Kwa hiyo mnajikuta kila wakati umeme, watu wana kiu ya kutaka kusikia nyimbo, ya kutaka kusikia neno, ya kutaka kushiriki mkutano. Kwa hiyo mnajikuta tena mnapata changamoto kubwa ya kuhudumia mafuta na matengenezo ya vyombo vinapoharibika. Kwa hizo ndio changamoto, baadhi ya changamoto kubwa tunazokumbana nazo. Lakini kubwa kuliko yote ni pale ambapo mnakuwa mmekwenda na watu wanaporudi hawajui sasa wanarudije. Hakuna chochote cha kuweka mkononi. Kwa hiyo hiyo ndio huduma kubwa ambazo changamoto kubwa tunazokutana nazo.
Na katika changamoto hizi labda mna ufadhili?
Aha. Labda nianzie kwenye hizi huduma zinapokuaga. Kuna mahali tuliwahi kwenda wakasahau kunipa mboga. Nikala tu ubwabwa wangu, basi ndio shughuli imeisha. Baadaye akina mama wakakumbuka kwamba hawajanipa mboga. Wakaniletea mboga na kuniomba msamaha. Kwa hiyo nikala mboga baada ya kumaliza chakula. Ehe, lakini ndio maisha yenyewe. Ugali ule nilisukumia na maji. Maisha yakaendelea. Sasa tunafanyaje kupambana na hizi? Ufadhili, sisi hatuna ufadhili. Tumembeba Kristo ndiye mfadhili. Tunajiwezesha wenyewe, vyombo ni vya kwetu. Bahati nzuri magari ni ya kwetu. Fikiria unatoka hapa mnakwenda Kahama, Kahama kule ndani Chambo, mbali kabisa. Tunajifadhili kwa magari yetu haya, tunajichangisha na kujitoa.
Asante sana. Tuko na mzee Mwaseba Lusekelo. Tulikuwa tunatamani kujua mafanikio pia ambayo umeipata katika kupeleka injili za vijijini na kuwahudumia watu waliosahaulika. Mafanikio gani umeyapata? Umezaa nini? Yamezaa nini baada ya kuyahudumia kwa muda mrefu?
La kwanza nianzie kwenye passion. Yaani ndani ya moyo wangu mimi mwenyewe nafarijika. Hilo ndio kubwa zaidi, kwamba nimetekeleza ule wito ambao Mungu aliweka ndani yangu. Kwa hiyo hiyo tumeifanya kwa kipindi chote pasipo kuchoka na kwa muda wote. La pili ambalo mimi naita mafanikio, nimekumbana na baadhi ya wahubiri maarufu. Tulikutana na jamaa kutoka Israel akiwa na Waturuki, tukajenga kanisa kubwa sana pale nani Kilosa. Kilosa hapa barabarani njia panda, ambalo linaweza likabeba watu 350 kwa kushirikiana na hao Waturuki na Waisraeli. Huduma ya pili tuliwahi kufanya huduma hapa Chalinze ndani, mahali panaitwa Dunga. Ilikuwa haijawahi kuhubiriwa huduma pale, vyombo vilikuwa vinalipuka. Lakini tulifanikiwa vyombo pale tukamaliza mkutano, lakini kwa mzigo mkubwa sana, kwa sababu yalilipuka majenereta yasiyopungua 3. Lakini tukafanikisha mkutano ukaisha. Lakini tulimaliza, wananchi wa mahali pale bila kujali madhehebu wala nini, wakatuchangia 600,000 ili tufungue kanisa pale. Kwa hiyo hiyo mimi niona ni faraja kubwa kweli, haijawahi kutokea.
Walikuwa ni watu wasioamini.
Na aliyetupa alikuwa ni wa madhehebu mengine kabisa, Waislamu. Alitupa kanisa na kiwanja. Kwa hiyo hayo mimi niona ni mafanikio makubwa. Tumewahi kwenda mahali pengine, unapokwenda Mvomero, tukiwa katikati ya huduma tukashukiwa na nguvu ya Mungu na hatimaye tukafanikiwa napo kujenga kanisa kubwa kabisa linaloweza kubeba watu wasiopungua 300. Bado tukawaachia wenyeji wa pale, wanaendelea na huduma yao na madhehebu yao.
Kwa kukomboa muda, tunataka uzungumze kidogo safari zako za nje ya nchi, especially ulikuwa umeenda Kongo mara mbili kuhubiri Injili, mikutano mikubwa. Nini uliona huko na unajisikia kuongea nini na watu wa huko?
Aha. Ni kweli tumebahatika kwenda Kongo. Kwa mara ya kwanza kabisa tumeenda Kongo. Wakati huo hali ya vita ilikuwa imepamba moto kabisa, lakini tulifanikiwa kuingia Kongo, na tukiwa tukutane na wachungaji wa North Kivu yote, kwa maana ya mkoa wa kaskazini wa Kivu.
Pale Goma, na tulibahatika kukutana na wachungaji wasiopungua 600 wa maeneo yote yale ya Goma. Katika ule mkutano, cha kwanza nilichojifunza au mafanikio yetu makubwa ilikuwa ni umoja. Wale wachungaji walikuwa hawataki hata kuondoka kwa muda wa wiki nzima tuliokuwepo pale, tukianza saa 2 hatukatizi mpaka saa 11 jioni. Kwa ajili ya hali ya vita lazima tuwahi kuondoka. Lakini nyingine kubwa, walikuwepo askari traffic akiongoza magari kule barabarani. Alipoona huku mambo yamepamba moto, injili kamkamata kule kule, akaja akiwa amevaa nguo zake za kiaskari ndani ya kanisa, akaja kujisalimisha. La tatu kubwa, walishangaa sana wakati tulipokuwa tunaombea kanisa, amini nchi ya Kongo na mji ule wa Goma, tukiwa tumejiachia tunagalagala chini, wakasema ni kitu sio cha kawaida hiki. Kile kikafanya watu wa Goma waone kwamba ala, kumbe kuna watu wanaotujali. Lingine kubwa katika hilo ni kundi kubwa tulilokwenda nalo. Tulikwenda na watu wasiopungua 30 hivi, wasiozidi 30, walikuwa kama 30, kama 40 hivi, idadi tuliokwenda nayo.
30 na kitu kuelekea 40, Kama 40 ndio
Sasa timu ilikuwa kubwa sana, lakini nilichoogopa sana siku nilipoteremka Goma, nilikuwa sijawahi waona bunduki kubwa kama hivi, zito kabisa. Lakini Mungu alitutetea tukamaliza mpaka tukamaliza mkutano. Ndio hiyo ya kwanza. Ya pili, tulipokwenda hapo Goma walituita umoja wa kina mama kwa makanisa yote, madhehebu yote ya Goma, ya mji mzima. Kila dhehebu lilitoa mwakilishi mmoja na zaidi. Kwa hiyo tukawa na waumini wasiopungua 3,000 ndio tuliokuwa nao katika kusanyiko lile. Nini, tulipeleka ujumbe kwa ajili ya kina mama kulilia nchi ya Goma, nchi ya Kongo, ardhi ya Goma kwa ajili ya uzao wao. Na mimi nilichoshangaa walivyonipokea na mavazi rasmi, nikapokelewa na kwa ulinzi uliokamilika. Ndio hilo niloliona kwa pale Goma.
Asante mzee Mwaseba Lusekelo. Una jambo lingine la kuongeza Kuhusu Kenya?
Kenya? Tulibahatika eneo la Lang'ata kuitwa kwa huduma hivyo hivyo. Kwa hiyo tukawepo pale Lang'ata kwa huduma. Tukafanya huduma Lang'ata. Napo tulimshangaa Mungu, tulimwona Mungu akitenda kazi katikati ya kusanyiko la pale Kenya. Lakini ilipofika wakati fulani tumealikwa tuende Nigeria, nikawa na mtumishi wa Mungu Bishop Ezra, nikamwambia mwenzangu Bishop, kwa ajili ya nafasi yangu ya kazi wewe uende Nigeria. Walinialika Nigeria. Kwa hiyo hizo ni baadhi tu ya maeneo ambayo tulipata neema ya kushirikiana na watu wengine nje ya nchi.
Basi mzee, tunaomba ufanye maombi kidogo kwa ajili ya bara la Afrika. Uombee pia nchi kama ya Kongo ambao wako kwenye matatizo, na pia utakapoomba usisahau pia nchi zile za maziwa makubwa kama vile Burundi, Rwanda na nchi zote ambazo ziko katika misukosuko, Sudani na sehemu mbalimbali. Karibu kwa maombi.
Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu, hufananishwi na kitu chochote. Wewe uliye mwanzo mwisho, tena wewe ni Bwana wa amani, mfalme wa wafalme. Tunakuja mbele zako, sisi ni watoto wako, ni umbaji wako, kazi yako ya mikono. Hakuna jambo gumu usiloliweza. Tunaileta bara letu la Afrika mikononi mwako Jehova. Tetea watoto wako, wapiganie, washindie. Roho yoyote ambayo imeingia ya kuleta mafarakano tunainyamazisha kimya, maana sisi ni washindi katika Kristo Yesu, na zaidi ya kushinda, kwa sababu tunaye Kristo Yesu ndani yetu. Mahali popote ambapo mwovu ibilisi aliingilia, tunanyamazisha kwa damu ya Yesu na kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunaiweka nchi ya Kongo mikononi mwako. E Bwana, achilia amani, achilia amani kwa ajili ya watu wa Goma, kwa ajili ya watu wa Kivu yote. Mungu simama kwa ajili yao, hata Butembo na majina, maeneo yote yanayopakana na Uganda na hata huku nchi za Rwanda na Burundi na hata Tanzania. Mungu wakumbuke, wameteseka vya kutosha, yatosha, yatosha, yatosha kwa ajili yao, yatosha.
Anza ukurasa mpya pamoja nao katika jina la Yesu Kristo. Waone wa mama, waone wa baba, waone watoto. Tunaileta nchi ya Kenya mikononi mwako katikati ya wimbi hili linalopita katikati yao. E Mungu, kumbuka neema na rehema, kumbuka kazi yako ya msalaba kwa ajili yao. Kumbuka, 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 wakumbuke mfalme wa amani. Kumbuka watoto, kumbuka wamama, kumbuka wote ambao wanapita katika mapito magumu. Kwa upya tena waanzishie nuru mpya, nguvu mpya na mwanga mpya, hata kwa ajili ya maziwa makuu. E Bwana, simama kwa ajili ya mataifa haya yote ya maziwa makuu, hata kwa ajili ya Tanzania. Tunaweka mikononi mwako katika jina la Yesu, amen.
Asante sana mzee wetu Mwaseba Lusekelo, asante kwa maombi, asante kwa ajili ya mashauri mbalimbali na ushuhuda huu mkubwa ambao tumeupokea. Mungu akubariki. Ukitaka kuwasiliana nasi, namba zetu ziko hapo chini. Mungu akubariki katika jina la Yesu, amen.